Rais Uhuru Kenyatta kumkashifu naibu wake William Ruto kwa kutowafanyia kazi Wakenya. Leo mwanahabari wetu Shadrack Kareria ametangamana na wananchi na kuuliza maoni yao kuhusiana na majibizano yaliyoshuhudiwa nchini kati ya Rais Kenyatta na naibu wake William Ruto. Hizi hapa sauti za mwananchi.
Na mtazamaji, siku ya leo tuko kwenye jiji la Nairobi tayari kuuliza wananchi kwenye makala ya Sauti ya Mwananchi kusikia usemi wao ni upi haswa kuhusiana na mikwaruzano kati ya naibu rais William Ruto na kiongozi wake naibu ambaye ni Rais Uhuru Kenyatta. Tuko tayari kupokea maoni tofauti ya wananchi, tupate kauli yao ama wana yepi ya kusema kuhusiana na cheche zinazoshuhudiwa kati ya Rais Kenyatta na naibu wake William Ruto. Ungana nami tunapo waoji wananchi.
Kwa majina naitwa Henry, na kwa sana kwa the head of states na deputy yake, hii ya kuonyesha picha nzuri, especially president. President ndio mtu anaguide nchi na atakana onyesha mfano mzuri. Takani kwenda kwa public anapayuka kama mtu ambayo hajui ile kitu anasema mbele ya watu. Kwa sababu ukiangalia Wakenya, hakuna Mkenya yote iko na furaha ambayo atasikiza maneno ambayo anatuambia.
Kwa ukweli, upande wangu kama mwananchi wa kawaida, naona hiyo ile majibizano haitusaidii sisi na tena haifai. Sasa ni wakati mwafaka wa kusaidiana kujua ni vipi tutapiga kura kwa amani, ni vipi mwananchi atanufaika, si kujibishana hapa na pale.
Mimi naona hiyo majibizano yao haifai juu wanafaa kuzungumzia uchumi sahii. Juu sahii vitu zimepanda kila mahali, so hiyo ndio kitu wanafaa kuzungumzia. Hiyo majibizano yao waache kulaumiana, waangalie mambo ambayo ina affect wananchi huku chini.
Mi kulingana na venye hao watu wanaongea, unaona President Uhuru alipatia Ruto kazi ili Ruto afanye kazi, na venye handshake, hiyo maneno ya handshake. Sasa handshake iliingia, akaanza tu kukampeni. Sasa wakati huu ameanza kulaumu Uhuru. Na mi sioni kitu mbaya hapo kulaumu Uhuru. Analaumu Uhuru na yeye alipewa kazi ili afanye.
Ruto hakuna pale anaenda. Handshake ilifanya vizuri baba, Ruto hakuna pale anaenda.
Unga imepanda
Handshake hapana, Ruto anatudanganya. Ruto anatudanganya, kila kitu iko sawa. Baba, handshake iko sawa. Ruto hakuna kipele anatupeleka.
Felix Nyamto Samuel. Mi kwa maoni yangu naona baba ako sawa. Na kuhusu kulingana jana venye niona president aliongea mambo ambayo inafaa. Huyu mtu ambaye anaitwa ni Ruto, Ruto anataka kupotosha vijana.
Na mtazamaji, kwenye makala ya Sauti ya Mwananchi tumepata kauli tofauti kwa wananchi ambao baadhi yao wanahisi kuwa mikwaruzano kati ya Rais Uhuru Kenyatta na naibu wake William Ruto haifai, kwani wawili hao wanafaa kuungana na kuwafanyia wananchi kazi kwa pamoja. Wengine wao wakihisi kuwa iwapo wawili hao walikosana ama mambo yalienda mrama kati ya wawili, wanafaa kuyasuluhisha wala si kurushiana cheche mbele ya wananchi. Nimekuwa wako Kareria Shadrack kuletea makala ya Sauti ya Mwananchi ambapo tunampa mwananchi nafasi ya kuchangia kwa yale ambayo yanajiri.
Na baada ya taarifa yake Shadrack Kareria, kumbuka siku ya leo kwenye Jamii na Itikadi tunauliza swali: je, ungependa ama ungeoa ama kuolewa na mwanamme au mwanamke wa kisasa au yule wa kienyeji? Ningependa kusikia kauli yako. Hivyo basi unaweza kuwa unachangia katika mjadala huo kupitia mitandao yetu ya kijamii Facebook, Twitter, YouTube ambapo tunapatikana at LookUpTV, na vile vile pia nitamwambia mwelekezi wangu aweze kuweka nambari ile ambayo unaweza kutumia kupiga simu na tutakuwa tunaisikiza hapa tukiwa na Bikazo na Oscar tuweze.